So, good evening, dear Reverend brothers and sisters. We are on the third day of the week of prayer for the unity among Christians. And today we are blessed to be here in the abode of St. Mary's Catholic Church, Ongata Rongai. And we have with us our Reverend Parish Priest, Father Boniface Mukwe, and I invite him humbly to welcome the gathering in this prayer. Welcome, Father.
God is good. Tumsifu Yesu Kristo. Praise our Lord Jesus Christ. So, it's another day the Lord has given unto us. We are here as a community of believers in Him and in Jesus Christ to continue praying in faith and humility, thanking Him for the many gifts He has given unto each and every one of us. So I wish to welcome all of you. Karibuni sana hapa St. Mary's Ongata Rongai, tunapojumuika pamoja kwa maombi haya kuombea umoja kati ya waamini, kati ya makanisa mbalimbali, na tunapo pia washirikisha na wengine popote pale, ili sote tuone umuhimu wa kusali pamoja na kuondoa kupitia nguvu ya sala, kuondoa mgawanyiko au divisions kati ya waamini ambao tumeitwa tuwe kundi moja chini ya mchungaji mmoja, Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Kwa hivyo nawakaribisheni to we open our hearts and minds to the Almighty God, and that as we share this prayer our meeting, that the Lord may continue to enlighten us and to guide us throughout. Karibuni sana.
Thank you, Reverend Father, for your kind words of welcoming. And now, let us, as congregation, as community, let us invite the presence of God amidst us by singing a song. I invite the congregation, kindly sing and invite the presence of God amidst us.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamliliao Bwana, wamliliao Bwana, heri wamliliao Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka. Heri wamtegemeao Bwana, wamtegemeao Bwana, heri wamtegemeao Bwana, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka, Watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi, watapata ushindi.
Now allow me to welcome all of us to introduce ourselves to the community. Kindly say your name, which denomination you belong to, so that we know each other well. So I kindly request Reverend Elder Anthony to start.
Okay, my name is Anthony Wainaina Kamau. I fellowship at Presbyterian Church of East Africa, Ongata Rongai.
My name is Jonathan Kidhusi Kasia. I come from AIC African Inland Church, Riverview in Ongata Rongai.
I'm Father Samuel from St. Stephen, George and Christopher Orthodox Church, Ongata Rongai.
Good evening, everybody.
Good evening.
I'm Edward from St. Stephen Orthodox Church, Ongata Rongai.
I am Reverend Father Boniface Mukwe, a priest of St. Mary's Catholic Parish, this Diocese of Ngong.
God is good and all the time.
God is good and that is nature. Wow.
I am Father Rajesh John, a missionary priest, belong to the Congregation of Poor Servants of Divine Providence.
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kwa majina ni Magdalene Mpenzi Surumat kutoka parokia St. Mary's Ongata Rongai.
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Jina ni Elizabeth Komen, mwanaparokia hapa St. Mary's Parish.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina Mwalimu Gabriel Ngala kutoka St. Mary's Parish Ongata Rongai.
Praise the Lord. Amen. My name is Annabel Cabanyola, a youth from St. Mary's Parish.
God is good. My name is Regina Mumbua Were from St. Mary's Ongata Rongai Parish.
Dear Reverend Brothers and Sisters, as we have come together to pray for the unity among Christians on this third day of our prayer, we have the theme for this day, and the theme is the bond of peace. The bond of peace. Letter to the Ephesians chapter 4 verse 3, we read, "Make every effort to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace." So as we reflect upon this theme, we have three readings, one from the prophet, the other one from the Psalm, and the third one from the Gospel. So we read these three scripture passages, after which we pause for a moment, and after that we will share the reflections, the insights which God gives us. So as we begin, may I ask Elder Anthony from the Presbyterian Church to kindly read for us Prophet Isaiah chapter 11, verses from 6 to 9.
Tasoma kutoka kitabu cha Isaya 11 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9, na nitasoma. Mbwa mwitu ataishi pamoja na mwana kondoo, chui watapumzika pamoja na mwanambuzi, ndama na wanasimba watakula pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watakula pamoja, ndama wao watapumzika pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza kwenye shimo la nyoka. Mtoto ataweza kutia mkono shimoni mwa nyoka wa sumu. Katika mlima mtakatifu wa Mungu hakutakuwa na madhara wala uharibifu, maana kumjua Mwenyezi Mungu kutaenea pote nchini kama vile maji yajaavyo baharini. Na hilo ndilo neno la Mungu.
We pause for a moment, reflecting upon the word we have heard. Now may I request Mr. Gabriel to read it for us, Psalm 86, verses from 8 to 13.
Nitasoma Zaburi 86 kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Na nitasoma. There is no God like you, O Lord. Not one has done what you have done. All the nations that you have created will come and bow down to you. They will praise your greatness. You are mighty and do wonderful things. You alone are God. Teach me, Lord, what you want me to do, and I will obey you faithfully. I will obey you faithfully. Teach me to serve you with complete devotion. I'll praise you with all my heart, O Lord, my God. I'll proclaim your greatness forever. How great is your constant love for me. You have saved me from the grave itself.
You have saved me from the grave itself. The word of the Lord.
Now, let us prepare ourselves to listen the gospel, and I invite the congregation to sing a song and prepare our hearts and this congregation to receive the gospel. And we have gospel from the Gospel of St. John, chapter 14, verses from 27 to 31. So now kindly sing a song, preparing ourselves to welcome the gospel.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Ujana wako utapita, uzee wako utapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno, neno litasimama, neno, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Now let us listen the gospel, and may I invite our elder from the Orthodox Church to proclaim for us the gospel.
The reading is from John chapter 14, verses 27 to 31. Let us listen. Peace is what I have with you. It is my own peace that I give you. I do not give it as the world does. Do not be worried, upset. Do not be afraid. You heard me say to you, I'm leaving, but I will come back to you. If you loved me, you would be glad that I am going to the Father, for he is greater than I. I have told you this now before all it happened, so that when it does happen, you will believe. I cannot talk with you much longer, because the ruler of this world is coming. He has no power over me. But the world must know that I love the Father. That is why I do everything as he commands me. And that is our reading.
Now let us observe a few moments of silence. We listen to the Spirit of God, the inspiration that He gives. And after a while, we shall share the inspiration, the reflection that God gives. Now, allow me to invite Father Samuel from the Orthodox Church to give us the short reflection that he has for us.
Asanti. Nashukuru Mungu kwa neema na kwa fadhili zake nyingi ambao kila wakati anazidi kutupa, na pia amani ambaye alituachia, amani ambayo tumeshapata katika kitabu cha Mtakatifu Yohana 14 mstari wa 27 hadi 31. Alituachia amani, na ile amani kuna kitu cha muhimu sana ambaye alisisitiza, nimewaachia amani, lakini si kama ile ambaye ulimwengu ambaye inaweza wapa. Yake amani Yesu Kristo ni tofauti sana na ya ulimwengu, na hapo ndipo ambazo ningetaka kuongelea sana, kwa sababu kusema ukweli, amani ya dunia hii ni ya muda kidogo. Wakati tunaposema amani ya dunia ni wakati ukipata pesa ukiwa naye kwa mfuko, unasikia ni kama kwamba roho yako iko katika hali nzuri, unasikia kama maisha yako yako katika hali nzuri, unaona sasa you are secured. Unaona ya kwamba sasa wewe uko sawa katika maishani, kwa sababu ile amani uko naye ni ya mali ya dunia hii. Lakini Yesu anasema amani yake ni tofauti. Amani ya Yesu ni ile wakati hata kana kwamba wewe ni mgonjwa, ndani yako unasikia bado niko na tumaini na niko na furaha. Ile amani ya Yesu ni wakati hata kana kwamba hauna chochote kwa mfuko, hauna chakula, hauna mahali pa kulala, lakini bado unasikia ndani yako wewe uko na ile amani. Tunajua dunia hii kupata amani ni ngumu sana wakati hauna pesa na wakati hakuna mtu ambaye unajua anaweza kukusaidia, na wakati unajua familia yenu hakuna mtu ambaye unaweza kibiria, na wakati ambapo unajua ya kwamba masomo yako haikusaidii na biashara yako haileti chochote, unaona kana kwamba uko peke yako. Na hapa ndipo huwa tunaona watu wanajinyonga, wanajitoa uhai, kwa sababu ile amani Yesu aliacha hawana.
Wakati uko na amani ambayo Yesu aliacha, utasikia ya kwamba umeshiba, uko sawa sawa, hata kama uko njaa wewe uko sawa. Lakini kama hauna amani ya Yesu, unaona kama ulimwengu unakuangukia. Yesu akasema, hii amani nawaachia itawasaidia ninyi katika maishani mwenu. Wakati umekosana na ndugu yako ama umekosewa, bado unaweza kusimama kwa sababu amani uko naye. Wakati mambo imekuendea mrama, bado uso wako ni mzuri kwa sababu amani ya Yesu uko naye. Wakati nikimalizia, nikiguzia kuhusu hii amani, kwa sababu watu wengi hawaielewi. Sijui umeshaenda ona mtu wakati ya dakika zake za mwisho kutoka dunia hii, unapata analia. Unapata analia kwa sababu akifanya hesabu anaacha mali yake dunia hii, anashindwa sasa, ninaiacha namna gani? Lakini tunaona mitume wao wenyewe walikimbia waende wakasulubiwe, walikimbia waende wakapigwe na mawe ili waweze kumkuta Yesu Kristo, kwa sababu ile amani iliachwa ndani yao imewawezesha kutambua ni wapi wanaenda. Ile amani iliachwa ndani yao inawasaidia kujua ya kwamba Yesu alitoka kwa Mungu, na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mwana Roho, Mungu Roho Mtakatifu. Ile amani ambayo wako naye ndiye yeye anatupatia, the Trinitarian peace, ambaye iko mbinguni, ambaye tumeelewa. Na kuna kitu tumesomewa hapo mwanzo katika kitabu cha Isaya 11, wakati mtoto atatupa mkono shimo la nyoka ambaye ako na sumu na haitamdhuru, wakati buzi na simba watakula pamoja. So tunapoangalia ya kwamba mahali Yesu anatupeleka, anatupeleka mahali ambapo kila kitu kitakuwa sawa. Hakutakuwa na shida tena, hakutakuwa na kilio tena, na hakutakuwa na mtu wowote ambaye atakuja kusema anaumia. Alisema mungefurahia wakati nimemwambia ninaenda kwa Baba, kwa sababu Baba ndiye alinituma na Baba ni mkubwa kuliko mimi, na nitakuja kuwakujia ili tu mahali nitakapokuwa na nyinyi muwe pale. Sisi zote wa Kristo tunastahili tuangalie ile amani tutakayokuwa naye, tusahau na haya ulimwengu. La mwisho kabisa, tunaelezewa ya kwamba yale yote tunayoyaendea hapa duniani, hata kama ni makali namna gani, haiwezi toshanishwa na yale ambayo tumewekewa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tukaweza kuvumiliana kwa amani, tukaweza kusonga hii safari kwa amani, tukaweza kufanya kila jambo kwa amani, ili kila wakati hii amani itufikishe mbinguni kwa Baba. Bwana asifiwe.
We welcome also the members from Anglican Church. Most welcome. Now we are sharing the gospel. So now may I request Father Boniface Mukwe to give his valuable reflection upon the gospel.
Basi wapendwa wa Mungu, tunapoendelea na sala kwa ajili ya umoja wa kanisa na kwa ajili ya wote wanaomwamini na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mkombozi wetu, masomo ya leo yatualika sisi zote kujua udhamana uliopo katika amani. Na tunaambiwa amani inayofunga, inayo tupa tumaini, amani ambayo ililetwa tu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kila wakati tunapokuwa mbele za Mungu Kusherekea neno la Mungu as we gather every Sunday for the breaking of the word of God by Reverend fathers and pastors and those who are helping us there. We are celebrating also the peace. Tunakuwa tunasherekea amani inayotokana na kule Bwana wetu Yesu Kristu kujitoa sadaka, kujitoa kafara pale msalabani. Na umoja wetu na mshikamano wetu katika Kristu watusaidia pia to relax and to be happy. Kwa sababu Yesu Kristu mchungaji mwema anatuelekeza katika malisho yaliyo mazuri, malisho ya mafundisho na neno lake imara imara. So when people come for Sunday worship, kwa ibada ya Jumapili, wanakuja pale wakiwa na mambo mengi mioyoni mwao. Some they come there heartbroken, wameumizwa kwa njia moja au nyingine. Wanakuja pale wakutane na Kristu aliye amani yetu. Mtume Paulo anaeleza mahali pengine, He is our peace. Christ is our peace. Na anatarajia wale wanao tulisha na neno lile kwamba atakapoondoka aweze kuponywa na majeraha yake, aweze kurudishiwa tumaini lililopotea, na hivyo awe na mwamko mpya wa maisha hayo. So sisi waamini tunaposali kwa ajili ya umoja wa makanisa, tunasali pia kwa ajili ya amani. Tuwakumbuke wengi popote duniani au sehemu mbalimbali ambapo they are not enjoying that peace. Why? Some kwa sababu ya utawala mbovu, wengine labda kwa kukosa hiki na kile, wengine labda kukosa nafasi ya kukutana na Kristu katika sala, katika ibada, katika neno lake takatifu. Tunawaombea pia hawa tunapotafakari juu ya amani hii iliyoletwa na mkombozi wetu, kwamba kama vile nabii Isaya alivyo tabiri, basi kwamba wote tuweze kukaa katika utulivu, katika mapatano, katika faraja hiyo, katika tumaini hilo ambalo alituadai, na hivyo pia kwa amani hii tuweze kuondolewa hofu zinazotuzunguka, zinazotusumbua maishani mwetu. Nikienda kumalizia, pia tunaambiwa tusiwe na wasiwasi. Mtume Paulo anatukumbusha tunapodumu katika amani ya kweli, tunapodumu katika amani ambaye ni Kristo alituletea, amani iliyo tuliyoipata kwa gharama kubwa. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 4 inasema hivi 4:4 then up to 7 there. Basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Nayo imani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo yenu na akili zenu katika kuungana na Kristu Yesu. So letu tu tuweze kuungana na Kristu Yesu kwa nafasi yoyote ile, na katika sala tunavyofanya sasa na tunavyoendelea kufanya kila wakati tunapokuwa pamoja kama jumuiya ya Wakristo au as a community of believers, that Mungu atuondolee hizo hofu mbalimbali, badala yake atujaze na amani, amani ambayo inatupa furaha sasa na siku zote za maisha yetu. So wale ambao wanahangaika, just call upon Jesus. Ni vizuri unaweza kumuita Kristo, you are my peace.
The Lord Jesus, you are our peace. Wewe ndiye amani yetu, wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye kila kitu. Hata yote hizo hofu mbalimbali tulizo nazo zinazotunyima amani, zinazotuletea huzuni, just call upon Jesus in our hearts and he will give us that peace and consolation and that hope that all is not finished. Bado tunaweza kuendelea katika furaha hiyo na katika amani hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. God is good.
Now may I welcome the whole congregation to share your reflections, your insights, and I invite Reverend member from AIC, African Inland Church, Jonathan, to start. And then if somebody is inspired by the Holy Spirit to share your reflection and insight, you are most welcome.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi nimevutiwa na maneno ambayo yamezungumzwa na huyu nabii Isaya. Na kwa tafakari kama vile unasikia tukisoma tunanyamaza kidogo, maneno isink ndio tuweze kupata ufunuo wake. Itashangaza au vile simba, unajua simba ni mla nyama, vile ataenda na kuishi pamoja na mbuzi, kuishi pamoja na kondoo, fisi, wanyama wa aina hiyo. Kwa nini nabii Isaya anatupatia mifano kama hii? Kwa ufunuo wangu ninaona hali ya utulivu. Kuna hiyo mstari Father amesoma from the book of Ephesians. Naona Efeso. Ni Efeso ama ni Efesia? Yeah, Philippians. Naona utulivu ulio mkuu hapo sana. Na nikikariri na nikiangalia vile tulivyo hapa. Hapa tuko kanisa moja. Lakini majina ya makanisa yetu ni tofauti kwa kanisa hii na hii na hii na hii. Lakini kwa nini tuko hapa? Kwa sababu hatu worship kanisa, hatuabudu kanisa. Tunataka ile kanisa moja Kristo aliacha ya watakatifu, wateule. Wale anatuambia katika Yohana kwamba anaenda kutuandalia makao. Ataenda kutuandalia makao. Kwa hivyo tusiwe na shaka, tuko na mtetezi. Hii humility tunapewa ni hali ya juu kiasi ya kwamba kuna hii maandiko inasema ati wakati walikuwa wanasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Petero, mimi ni wa nini. Hiyo tofauti katikati ya washirika ama madhehebu. Kristo anajaribu kutuepusha na kujitenganisha kwa sababu tunaambiwa mwili Kristo ni, yani tuko mwili moja na Kristo. Na kwa hivyo nikikata sehemu moja ya mwili, ile pain nasikia ni kama ile wewe, ni kama mimi na wewe tutasikia the same pain, kwa sababu it doesn't matter wewe unatoka katika denomination gani, lakini Kristo anataka lile kanisa liwe kanisa moja, neno moja. Yeye ndiye alikufa kwa ajili ya kanisa. Yohane anatuambia, anatuachia amani. Sasa tunapewa ufunuo mpya kwamba tusibabaike, tusiwe na wasiwasi, tusione kama tumeachwa kama watoto mayatima katika ile hali ya kuvumilia na kutii tukimngojea huyu Kristo, kwa sababu anatuambia anatuachia amani, na sio kama vile dunia inatuachia. Dunia haina amani. Dunia ina changamoto, ndio iko na maafa, ndio iko na njaa, ndio iko na ukosefu, vita. Kwa hivyo hii amani Kristo anatuachia ni amani ya kipekee ambaye unajua kila mmoja Jidhihirisha kwa ule mwingine kama mwili mmoja, kama ndugu moja, dada moja. Hakuna utofauti. Utofauti ni wa hapa duniani. Tukifika huko juu, juu mbinguni ni mwili moja. Na tunaambiwa bado kuna ule mpinga Kristo, Yohana ametaja hapo. Tukiwa hapa si ati tuko katika hali ya mastarehe, tusikae katika, tusilale. Mpinga Kristo tumeambiwa na Yohana bado yuko. Anakuja kututenganisha, anakuja kutuletea magonjwa, atuletea shida za aina mbalimbali. Akituletea tufanye nini? Tuko na mtetezi. Tuko na mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hatawahi kutuacha na hatatuacha. Na akona pamoja naye, tuko pamoja naye, anatuambia katika mahali ingine atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na Bwana ibariki neno lake.
Praise God. Ile amani ambayo naipata kutoka kitabu ambacho tumesoma, kitabu cha Isaya, ni kwamba ni ile amani ambayo itafanya watu wakuje pamoja. Italeta hata maadui na watu kutoka makabila tofauti pamoja. Tutaweza kuishi pamoja na kuongea pamoja na kufanya na kuabudu Mungu tukiwa kitu kimoja. Hiyo ndio amani Yesu anaitaja na kusema kwamba hiyo amani tukiipata itatuleta pamoja na tutaweza kusaidiana na kuwa kitu kimoja. Asante.
Tumsifu Bwana. Mimi katika reflection ya ecumenical aspect of the church, I will look at it in that peace is not absent of war. Just as we know that the government or the society or man can do the security, but peace is God-given. And the key to peace is love. And this word love, surely it's a very simple word, but very difficult to define. And that's why you find that even the philosophers and scientists have not been able to define what love is. That's why you find that when it comes to love, it is defined in four times. There is eros, there is what, and there is agape love. And the love which will transit to peace is the agape love. No matter how you are, I love you. No matter the religion under which you are in, you belong to one king, that is Jesus Christ. You are the creator, you are son or a daughter of God. And also, one aspect of this peace as we are talking about ecumenism, the Bible in John 14:27 to 31, it is saying the peace which the peace is there. And the Bible goes ahead and say that that peace I have given unto you. So it is like that peace is waiting for us to respond to it. And this is the peace which has no boundary, the peace of God. And this is the peace which will bring about the unity and the ecumenical aspect of our society, or of our churches, and of all the creation that God created. And that is the way we can maintain the cohesion of us as people of God. Therefore, in my reflection is that as we talk about peace, we can't talk about peace in absence of Christ, who is the pioneer of peace, shalom, and love, and agape. Tumtukuze Bwana. That is what I can say for now as we continue reflecting about this issue of ecumenism at this time. God bless you all.
Praise God. I want to thank God for this evening.
I also want to thank God for the week which we are celebrating and we are actually actualizing the prayer for Christian unity, which is very, very key. As I was meditating about unity, it becomes so difficult to actualize the unity itself without peace. Peace, and that is why peace has actually been talked about all through in Isaiah and also in John chapter 14, verse 27. There are those practical steps, very practical steps for us to move forward in this Christian unity. Number one, we have to communicate openly. We have to tell it out openly so that we build a strong relationships through honest dialogue. Without honest dialogue, tukizungumza na mtu na umejifichia, it will never happen. And therefore, as we talk, as we go through this week, kindly, let's do it honestly and let's have that open dialogue so that we continue building one another and building the Christian unity. The other one, the second one, I thought about compromising, because it comes to a time where each one of us, every denomination, must be willing to meet in the middle. We meet somewhere. We don't stay at one extreme end saying, this is me, I'm an Anglican, I'm a Catholic, I'm zile zingine zote. But once we agree to give up a few things here and there, and we make sure that we meet at the middle where Christ belongs, then we are good to go. And finally, the third one, we must focus on the good. We focus on the good. Every person has a good in him, in her. And therefore, once we focus on to that good, then there we are. And we invest time. Let us invest time. You can imagine the way we are gathered here. Investing time in positive and noble things. Positive and noble things. So we borrow from one another and we move it and we grow it to another level. That is my view. That is the request that I have, that we all come together so that Christ may be glorified. Thank you very much.
So may I invite, because of time, two more short reflections. If anyone is willing to share, you're most welcome.
Praise God. It's actually a golden opportunity that God has created for us to come together as we are seated. Brothers and sisters, having been brought up from different denominations, with one goal that we focus in glorifying the same Lord who died for us all. It's our humble prayer that in our families, in our places of work, may we learn to have a regard of each one of us. May we be able to see the image of Christ in each one of us, irrespective of their limitations, their shortcomings, that the Jesus may be realized within our environment. Praise Jesus.
Praise God. In the Christian unity, what I think of Especially when you study about different religions. For you to appreciate the other, you need to understand it from the inside part of it. You need to put yourself in the shoes of that person. So if we as Christians, if we as different denominations, if we seek to understand the different denominations, if we seek to be in the shoes of this different denomination, then we will understand each other, and we'll have that unity. Because that issue of pointing out in fingers, that is from the outsider visualization, but from the inside visualization, we'll understand one another. Just as my brother has said, it's viewing each other from the likeness of God, which we were created in Genesis 1. And if we see each other in the likeness of God, then we'll appreciate one another. Tumsifu Yesu Kristo.
Now we shall listen the reflection given by the Dicastery for Promoting Christian Unity.
Amani ni jambo muhimu kwa kudumisha umoja ndani ya kanisa katika Waefeso 4 mstari wa 3. Kifungo cha amani kinamaanisha kanuni muhimu na tendaji ambayo haiunganishi tu bali pia inadumisha umoja wa jumuiya ya Kikristo. Kristo mwana mfalme wa amani. Isaya 9 mstari wa 6 alihubiri amani na upatanisho. Amani ni tunda la Roho. Wagalatia 5 mstari wa 22. Zawadi na matokeo ya kazi ya Roho. Kifungo cha amani ni nguvu kazi inayodumisha mshikamano wa kanisa, ikiwaunganisha waumini mbalimbali pamoja licha ya tofauti za usuli au maoni. Amani inakuza uhusiano wenye maana, ukiwaruhusu waumini kuingiliana kwa upatano na kusameana kwa urahisi. Paulo anatilia mkazo kwamba umoja wa kweli unahitaji kujitolea kudumisha amani. Unahitaji kuendeleza na kukuza amani miongoni mwa waamini.
As we continue to reflect, we have a question to ask ourselves, and the question is this: how does St. Paul's teaching that peace is a fruit of the Spirit impact our daily interactions and relationships within our communities, especially where there is need for reconciliation or forgiveness? How does St. Paul's teaching that peace is a fruit of the Spirit impact our daily interactions and relationships within our communities, especially where there is need for reconciliation or forgiveness? As we continue to ponder over this question, we also thank God for this golden opportunity that He has given us to share our fraternity, to thank one another, and to appreciate one another, and to continue in the work of the Lord. Let us also entrust into His loving hands all our prayers and petitions. And therefore, I invite the congregation to surrender to God, to entrust to God all our prayers and petitions. You are most welcome.
Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutuumba katika nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tusamehe makosa sisi wana wa Kenya tuliotenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Tuangalie na huruma, utusamehe dhambi zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunaweka viongozi wetu mkononi mwako, kwa sababu nchi yetu iko na matatizo mingi, kilio imekuwa mingi. Tunakuomba Mungu kwa huruma unayetupenda mno, uweze kuwapa hawa viongozi hekima itokao kwako, ili waweze kuongoza Kenya yetu na njia inayofaa, na pia bila kusahau nchi jirani ya Tanzania na Uganda, kwa sababu kwa upendo umetuumba wote katika dunia hii. Tunaweka Yesu wetu katika mateso makali uliopitia, utuhurumie sisi na dunia nzima. E Bwana, twakuomba.
Ewe Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa familia zetu, zawadi ya kanisa la nyumbani, shule ya imani na upendo. Tunaomba Roho Mtakatifu atuangazie tuweze kuishi pamoja kwa heshima, usitawi wa roho na mwili. Wape familia zenye misukosuko neema, mwanga na nguvu, ili waweze kupata amani na upatanisho. Tunakuomba utujalie msamaha kwa ukatili, manyanyaso na majeraha ndani ya familia. Tunawaleta mkononi mwako vijana wetu. Uweze Mwenyezi Mungu kuwapa hiyo amani ili waweze kuishi bila hofu wakikutumainia. Mungu, nawaleta watoto wetu mikononi mwako, upate kuwabariki, kuwalinda, wajaze amani na upendo ili waweze kukutegemea kwa kila wakati. E Bwana, twakuomba.
Tunaombea vijana wetu hasa ambao wamehitimu na hawana ajira, wamejawa na hasira. Leo tunasoma kuhusu amani. Mwenyezi Mungu wajalie vijana wetu amani moyoni, amani akilini mwao, amani popote walipo, wakutazamie, waridhike na hali yako. Utawajibu wakati utakapofika, utakapo wewe. Hutaki kuwaweka katika machungu yasiyotarajiwa. Lord, many have come from primary, junior school, are focused, have passed exams, no school fees, they are crying day in out. Onea watoto wetu huruma, tembea pamoja nao Kristo. Fungua amani katika milango zote kwa wale ambao wameshikilia nyota za hao vijana wetu. Pangusa machozi ya watoto. Tusisikie maafa, watoto kujitoa uhai pasipo wakati, kwa sababu wamechoka. Mungu, tupatie amani kila popote pale, tupatie huruma zako tunapotazama watoto wetu katika nchi yetu. E Bwana, twakuomba utusikie.
Tunazidi kuomba kwa ajili ya umoja wa makanisa tofauti. Yesu mwema, amani uliotujalia, uliotupa kama zawadi, izidi kuenea katika madhehebu mbalimbali kwa ajili ya sifa na utukufu wako, e Bwana. Amani na ikae katika kila Mkristo duniani kote. Mwanga wako utuangazie Yesu, ukae ndani yetu na utuzidishie neema. Ee Bwana, twakuomba.
Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako jioni njema leo tukisema ni asante kwa sababu ya kutufikisha masaa kama haya. Tumekuona tangia tulipoanza ibada yetu ya siku ya leo, tukiwa tumekusanyika hapa kwa roho moja, kanisa moja ambayo Mwenyezi Mungu uliacha, na ndivyo umetuambia utakujia, ili Mungu tuwe tumekusanyika pamoja kwa umoja na tukijengana katika lile neno ambayo ulituachia. Mungu enende pamoja na kila mmoja umemleta mahali hapa. Kuna wengine Mungu wangu wako manyumbani, wamelemewa kwa mambo magumu magumu ya maisha haya, lakini Mungu unatuambia katika neno lako tusibabaike kwa lolote, kwa sababu katika maombi chochote tunachoomba mbele yako Mwenyezi Mungu utaenda na kutusindishia. Tuongoze na tuwe pamoja nawe, na katika Kristo Yesu tunaomba tukiamini.
Kwa amani tumuombe Bwana. Bwana hurumia. Kwa ajili ya amani ya dunia yote na kwa ajili ya Eklesia takatifu ya Mungu na kwa ajili ya rais wetu, amani yake, na wale wote walioko katika serikalini na wanajeshi wote ambao wanapenda amani uliotuachia. Kwa ajili ya amani ya nchi hii na mavuno ya mwaka kupata mvua ya kutosha na rutuba ya kutosha. Kwa ajili ya amani ya watu wote ambao wanaishi katika mahala hapa na mahala popote ulimwenguni, na kwa ajili ya amani ya wanaosafiri hewani, baharini, nchini kavu na baharini, na kwa ajili ya amani ya wote walio wagonjwa ambao wako mahospitalini, wanaoteseka, kwa ajili ya amani ya wote waliofungwa wako gerezani, na kwa ajili ya amani ya wote walio milimani, mapangoni, wote ambao wanakutazamia na kukuuliza, ukawapa neema na amani yako. E Bwana, utuhurumie, utuhifadhie. Amen.
We continue to entrust to God all our prayers and petitions in a moment of silence. And now we entrust all these prayers through the prayer which our Lord taught us. And therefore, let us stand and hold each other's hands, and then we pray the prayer which our Lord taught us.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from all evil. The kingdom, the power, and the glory, ever and ever. Amen.
Now may I request Reverend Canon Alfred from ACK to conclude for us this prayer.
Let us pray. Lord Jesus Christ, you are the Prince of Peace. Strengthen the bond of peace among us and in our troubled world. Change the hearts of all who make war. Touch the wounds of all who are afflicted by war. We pray especially for the people of Armenia and Artsakh and their kindred throughout the world. Let the light of your love shine in all the dark places of our world and hasten the day when all people may dwell in peace with justice. And this we pray in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit.
Kindly be seated for a moment. Today we are also happy to have new members with us, and therefore I invite our Reverend Canon Alfred to introduce himself and also those who came with him.
Praise God. Thank you, Father, present. And I want to thank God for this great moment that over and above having a very busy day, God has made it possible for us to be here at a time like this. I really want to thank God for Father Rajesh, who has actually made every effort that we be here at this time. Father, thank you very much. Thank you very much, and God bless you. Venerable Canon Alfred Muriuki, the Vicar of ACK St. Faith, Ongata Rongai. I'm also an archdeacon for Ongata Rongai Archdeaconry. And what actually gives me joy is not all those titles, but service to God, service to humanity. That one gives me joy. And I thank God this evening that we are assembled here because of unity among the Christians. Thank you so much. With me is my evangelist. Evangelist, you say hi briefly. And also my lay reader is here with me.
Just as Canon have said, let me say hi. My name is Peter Mureithi, Captain Peter Mureithi, and above all, Christ is my personal savior. I'm an evangelist at ACK St. Faith. And I'm happy to be in this forum because this is what Jesus intended, that is how Jesus intended it to be for his church. God bless you.
Praise God. My name is Jean Karari. By the grace of God, I serve under Venerable as both a captain of Through Church Army Africa and also a lay minister, lay reader. It is a great honor to be here, reminding each other about the Christian unity, reminding each other about ecumenism, which is a very important thing in the church. Thank you so much, Father, for inviting us here.
Now I humbly take this opportunity to acknowledge and thank Reverend Father Boniface Mukwe for hosting us, and also this forum is also enhanced by his advices, and he is actually the president of this forum. And we also acknowledge the able secretary, Father Samuel from Orthodox Church. We also have a able elder from Presbyterian Church. We have Reverend member from AIC. We also now have, we are blessed to have the presence of Venerable Canon Reverend Alfred and his ministers and evangelists. And we are also blessed to have the presence of our Catholic Christians who are here. Thank you so much for your presence. And we also appreciate and acknowledge the presence of our elder from Orthodox Church. Thank you so much for your valuable presence. We appreciate you, we value you, we love you, and may we grow, continue to grow in the ministry of God as brothers and sisters. I also take this opportunity to appreciate the Capuchin TV who is recording this program and airing for others to pray, join us, to pray with us, and also to enhance this kind of movement in their own places as well. And now may I request Father Boniface Mukwe to give his final remark and conclude this session. Thank you, Father. He is reminding me of the program of tomorrow. As we know, it is a 1-week program. So today we are on the third day, and we started here. Yesterday we were in AIC. They were hospitable to us, and we were there yesterday. And today we have come once again here. And tomorrow we are invited to go to PCA, Presbyterian Church, Ongata Rongai. So we will be gathering at Presbyterian Church at 4 o'clock tomorrow. Then we have an empty space day after tomorrow, that is Thursday. We don't have a fixed place to go, but we look forward if anyone is inspired to host us, it will be good. Then Friday, we are gathering at Orthodox Church. Father Samuel had invited us to be there at 4 o'clock, Orthodox Church, Ongata Rongai. And on the sixth day, that is on Saturday, you all are welcome to our community, Poor Servants of Divine Providence, Ongata Rongai. You are most welcome. Then the last day, that is on Sunday, that also is an empty space. We don't have a, we didn't fix a proper place to go, but again, the floor is open. Thank you so much.
Okay. So nawashukuruni sana. Thank you so much. We are happy we had missed you, and I'm so excited to welcome the new canon. Last year we had Canon James, eh? And I think he's in Kitengela, is taking the mission, because this is the mission. Our lives about the carrying on the mission of Christ. It's not about us, it's about Christ, and we are gathered here because of Christ. And therefore, we'll continue with the same. As Father has announced, tomorrow, PCA, I think the church is known as Church Road, eh? Those who don't know. And Saturday, Elena, it should be Elena Road. Huku Rongai, majina Mandazi Road, Elena Road. I'm trying to learn those names, but it's pole pole, na shukuru sana. Kwa hivyo feel appreciated, and above all, when we do such a thing, the angels and saints in heaven, they are clapping. Yeah, when we are united. Because when we are divided, it's a scandal, becomes a scandal. But when we are united in Christ, tunapounganika na Kristo na tunapounganika kwa ajili ya Kristo, I think this is a great joy. It's a great joy. Kwa hivyo, we'll continue with the same spirit even after the 7 days are over. I think last year we tried to be having meeting to come and have some, maybe we'll need more education on about what is ecumenism and even how the programs are prepared and so forth. It's prepared by World Council of Churches. It's not a one whatever, and we received the materials for reflection in good time, and we thank God for that. So we have many things we can do together, and our main purpose is to help also the community. Salvation is not just about salvation of souls only, but it's even the mind and whatever. It touches the whole person, wokovu in totality, kwa namna mbalimbali, and the people are looking forward to see us as the leaders, that how best we can do and help the society and even to kuangazia viongozi wetu na wowote wale, kwa sababu tumeitwa kuwa watu wa kueneza matumaini. Yeah, because we are pilgrims of hope. Eh? We are pilgrims of hope. And mahujaji wa matumaini is something which it will remain with us till wakati wa mwisho. Kwa hivyo mengi au machache, normally here we have an ecumenical tea. We share the ecumenical tea. It's enough for all of us here. We share with love. And then as we be sharing that, yesterday we forgot to have a group photo.
You know, we like to have a nini, kumbukumbu, kumbukumbu. So as we come for the tea, we will begin by having a group photo outside there for all of us. And then last year I was printing and giving to all the churches kuweka kumbukumbu hizo, na inakuwa ni jambo nzuri so that tukikutana njiani bado tunasalimiana. Yeah, if I forgot you, please remind me. We were together. It's a way of building that unity and that love, because it's only love which can save the world. It's only charity which can save the world. Kwa hivyo tutakuwa na group photo pale, then we'll wash our hands and then we share the little snacks here. And then as we interact, then we call it a day. We call it a day. Kwa hivyo, kwa hayo mengi au machache, the captain will tell us at what time it will be on. Wale mna TV, mtafungulia Capuchin yetu TV. They will air, they have been airing since Sunday, so they will tell us if it today is at still again 9:30 or and all that. So it will tell us, you will be informed in good time. Kwa hivyo tuangalie, na we have been watched, tunaangaliwa na watu dunia mzima, because it's an exemplary tukio. It's a very important exercise, spiritual exercise, and we wish also others to see the importance of it and to be attracted to come together and pray. Kwa hivyo nitaomba mmoja wenu aombee kikombe cha chai na whatever we are going to share with love, and then tuende for group photo, then like that. So maybe mmoja aombee kikombe cha chai.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this your gift that you are about to receive from your bounty, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
So tuende kwa group photo.